Karibu katika YouTube pendwa kabisa, karibu tuzungumze michezo, karibu tuzungumze burudani, vyote ambavyo vinatufikia sisi tunaluka nazo moja kwa moja na kwa kufanya wewe mtazamaji uenjoy soka, uenjoy mpira wa miguu. Hii ni Mangala Update 24, channel pendwa kabisa kwa taarifa mbalimbali za kiburudani na michezo. Moja kwa moja tunakuletea ndani ya masaa 24. Tuwe ndani ama nje ya nchi, basi utafurahia taarifa zetu mbalimbali, iwe ligi ya Bongo ama EPL ya Ulaya. Sisi tunaruka na taarifa zote na kukufanya wewe uenjoy taarifa za burudani pamoja na michezo. Kama bado hujasubscribe, hujalike na kucomment, basi unachelewa. Unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu nyingi kabisa na bora ambazo tumekuandalia. Mangala Update 24, hii ni ya kwetu sote, mimi na wewe. Dondosha comment yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV, Mangala Update 24 unaipata ukiwa mkoa gani? Taarifa ambayo imetufikia hii leo baada ya Yanga kwenda kupeleka kasi ile hoja yao ya kutaka kupewa pointi 3. Lungu limewabadilikia klabu ya Yanga, majibu ya kasi yakiwa yamekuja, Simba Sports Club wakishinda kesi hiyo. Yanga ndiyo aliyekwenda kushtaki, lakini namna ambavyo mambo yamekwenda, basi kasi wametoa majibu na Simba wameshinda kesi hiyo, kuwaacha watu midomo wazi. Simba wameshindaje kesi hiyo kasi mpaka kupewa pointi 3 na Yanga kulipa faini ya milioni 150 kuilipa Simba kama pesa ya usumbufu. Unaambiwa hivi sasa mjini stori ni moja tu, stori ya Simba kushinda kesi kasi na kupewa pointi 3. Yanga wamenywea, wao ndio waliokwenda kushtaki, lakini ukweli umebaki pale pale. Yanga ndio walioanzisha fujo. Mashabiki wa klabu ya Yanga nafikiri watakuwa wanaelewa vizuri swala hili, basi shaka maneno yangu watakuwa wanayakumbuka vizuri ipasavyo. Mabaunsa wa klabu ya Yanga ndio waliwafanyia fujo gari pamoja na wachezaji ambao waliokuwemo katika basi hilo la klabu ya Simba kabla ya tarehe 8, tarehe 7 ambapo mchezo huo walikuwa wanakwenda kucheza mazoezi ya mwisho ili kwenda katika mchezo huo. Basi la Simba lilipowasili uwanja wa Taifa, basi mashabiki wa klabu ya Yanga ama niseme mabaunsa wa klabu ya Yanga walikwenda kuwazuia na kuto kuwaruhusu waende sehemu yoyote. Jambo hilo ambalo lilizua taharuki, jambo hilo ambalo lilifanya mambo yawe mengi, na mwisho wa siku klabu ya Simba ndipo ilipoamua kuondoka ama kurudisha basi lao nje. Ndicho ambacho tunaambiwa hivi sasa, kesi hiyo ambayo imebadilika na kwenda kuzua sitofahamu ama mjadala mkubwa kweli kweli katika soka ama mpira wa miguu. Wewe na mimi si wanasheria ama si watu wazuri ambao tunajua sheria, lakini tunaambiwa wenyewe wenye kujua mpira na kufuatilia soka ndio ambao wamekwenda kutoa tamko hilo ama wamekwenda kutoa jambo hilo na kuliweka wazi. Sasa rasmi Simba itakuwa ikiongoza ligi ya Tanzania kwa kupewa pointi 3 pamoja na milioni 150 ambazo Yanga wanawalipa klabu ya Simba kwa kile ambacho kinasemekana ni usumbufu ambao umejitokeza katika mchezo huo na lapsha lapsha za hapa na pale. Mimi niseme tu mpira wa Bongo unachagizwa na mambo mengi kweli kweli. Mpira wa Bongo unachagizwa na utashi wa watu wengi. Waliongea mengi, yaliongelewa, lakini leo finally jambo limekwenda kuisha, na haya ndiyo matokeo ama majibu ya kasi ambao Wamekwenda kuisimamia kesi hiyo na kuleta mrejesho wa moja kwa moja. Kwingineko basi tunaambiwa Diamond Platnumz akiwa amefuturisha hafla ya iftar na kwenda kuzindua sabuni ama Wasafi Soap. Mpaka hivi sasa sabuni hizo zinaendelea kufanya vizuri kwelikweli madukani. Sabuni hizo ambazo Diamond Platnumz amezitoa zimekwenda kutengeneza maisha mapya kwa watu. Moja ya jambo kubwa kwelikweli basi ni Diamond Platnumz kulifanya kama surprise kwenda kuzindua Wasafi Soap. Mpaka hivi sasa unaambiwa takriban makontena 10 ya mzigo yameshaisha. Sabuni hizo zimeleta changamoto kibiashara kwa wapinzani wengine katika engo ya kibiashara. Upande wa Diamond Platnumz, yeye akizungumza kwa kupokea vizuri taarifa za biashara hiyo, jambo ambalo limemfurahisha na kwenda kuongeza jitihada za kwenda kufanya matirio kuwa mengi kweli kweli. Kijana wa Kitanzania ambaye anazidi kupambana kila kukicha, Diamond Platnumz, kwa hiki ambacho tunaambiwa yeye amekifanya, basi wengi kidogo wamekwenda kuamsha hisia zake na kuona mambo yako tofauti. Diamond Platnumz anazidi kuchanja mbuga kibiashara, mambo yanazidi kupendeza. Hii ndiyo nchi ya Tanzania. Ukiwa na akili timamu basi unatoboa ukiwa hapa hapa Bongo. Wasafi Soap inazidi fanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sabuni hizo ambazo zimekwenda kuleta soko la kiushindani kweli kweli. Moja ya balozi ambaye anazisambaza na kuzizungumzia sopu hizo basi ni Ndalo, mchekeshaji maarufu nchini Tanzania, yeye akiwa mzungumziaji na anazizungumzia na kuzitangaza sabuni hizo ambazo binafsi zimekwenda kuleta ushindani wa soko. Endelea kutufuatilia, usisahau kudondosha comment yako hapo chini kutuambia swala la Yanga wewe umelipokea vipi, ama maoni yako wewe yakoje kwa hiki ambacho kinaendelea kwa klabu ya Simba kupewa pointi 3 na kupewa ile pesa ndefu kwelikweli ya milioni 150 kama fine ambayo klabu ya Yanga inakwenda kuwalipa Simba. Basi hayo ndiyo majibu ya CAS. CAS ni shirikisho la mpira ama ni chama ambacho cha mpira kinasimamia haki na taratibu zote ambazo zinaongozwa katika malalamiko ya kimpira. Endelea kutufuatilia Mangara Update 24 ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja, kwa maana umesubscribe na kulike katika YouTube channel yetu, basi utakuwa umetisha moja kwa moja. Asante na kwa heri.